Baadhi ya wanasiasa na wanaharakati nchini wanaeleza katiba na baadhi ya sheria kandamizi zinakwamisha kiu ya haki katika uongozi wa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan.
Kwa sasa mko kwenye bunge la katiba. Hivi na maradhi gani na katiba? Nadhani wamenipush push sana. Katiba katiba, lakini wasahau kidogo.
Tukiwa katika siku 100 za Rais Samia tangu aingie madarakani, MwanaHALISI TV imefanya mazungumzo na mkurugenzi wa habari wa Chama cha Wananchi CUF, Mhandisi Mohammed Ngulangwa, ambaye amesema katika siku 100 za Rais Samia madarakani, wananchi wanatarajia kusikia kauli yake kuhusu upatikanaji wa katiba mpya.
Naweza nikasema kwamba hizi siku 100 zina pambwa na matumaini na hatimaye kuna maeneo ambayo bado hayajakaa katika sura ya kuweza kusema kuna lolote zuri au baya. Labda tukisema niliangalia hili swala katika maeneo yafuatayo. Kwa mfano, katika masuala ya kisiasa bado hakuna tofauti kubwa ya wazi ambayo imeshadhihirika baina ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan na utawala wa CCM katika nyakati zilizopita, hata utawala wa Magufuli. Kwa mfano, bado kauli rasmi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kilio cha wananchi walio wengi kuhusiana na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi haijasikika, na badala yake wanasikika labda wasaidizi wake, kama ambavyo juzi pale Tanga aliposikika Shaka akizungumzia kwamba serikali ya CCM kwa sasa hivi haiangalii swala la katiba mpya. Sasa hii ndio inayopelekea ionekane kwamba CCM ni ile ile, kwa sababu tatizo la Watanzania ni katiba mpya. Na tunaposema katiba mpya sio tu kwamba ni hitajio la wapinzani. Ikumbukwe kwamba mchakato wa kudai katiba mpya au kuipata katiba mpya ulitokana na maamuzi ya serikali ya CCM ya awamu ya 4 chini ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kama tunavyojua, tarehe 31 Disemba mwaka 2010, wakati anauaga mwaka 2010, katika hotuba yake Jakaya Kikwete ndio akazungumzia mchakato wa kwenda katika katiba mpya, mchakato ambao ulipelekea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha sheria mwaka 2011, sheria kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya, lakini na sheria baadaye ya mwaka 2013 kwa ajili ya kura ya maoni. Kukaa kimya kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya miezi mitatu hii, siku 100, bila ya kuzungumzia chochote kuhusiana na katiba mpya, hili ni jambo ambalo bado linatia wasiwasi kwamba inawezekana CCM inaweza ikawa ni ile ile. Moja katika maeneo ambayo tunaweza tukasema tukampongeza ni sasa dola au serikali inaonekana imeanza kuyashughulikia baadhi ya mambo yaliyoonekana kwamba yalitokana na utawala usio bora wa kipindi kilichotangulia. Kuna watu wameshakamatwa, wameshafunguliwa kesi, lakini walifanya makosa wakiwa katika nafasi zao za kiuongozi. Utawala uliopita tunaona kwamba mkuu wa wilaya alikuwa na nafasi ya kufanya chochote, anachukua bakola, anawatawala za watu bila ya kupelekwa mahakamani. Leo tuna kesi kwa mfano inayohusiana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Mheshimiwa Sabaya. Hatujui hatima ya kesi itakuwaje, lakini angalau kuonekana kwamba sasa watu wanaanza kuchukuliwa hatua na kufikishwa mahakamani ni dalili za kuwepo kwa utawala wa sheria. Lakini utawala wa sheria unastahili kulindwa. Chombo kinachoweza kulinda utawala wa sheria ni katiba. Katiba iliyopo ni katiba inayopelekea kiongozi anayekuwa madarakani aamue aongoze nchi kwa namna gani atakayo. Lakini katika upande wa uchumi tunaona kwamba ameanza kutoa matumaini ya kupelekea kwamba wawekezaji wengi warudi kwa ajili ya kuwekeza, lakini mfumo wa kodi anajaribu kufanyia regulation, kurekebisha ili hatimaye watu wawe wanalipa kodi kwa sababu wanalazimika au wanastahiki kulipa kodi, na si utaratibu wa kulazimisha watu walipe chochote tu kwa sababu ya mabavu ya utawala uliopo madarakani. Tumesikia kauli zake. Amezungumzia utaratibu bora kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi wakati akiwa ametoka kumwapisha na hatimaye kumwagiza waziri wa fedha.
Baada ya kumteua. Kwa hiyo kuna matumaini katika upande wa uchumi. Tunaona sasa watu waliokuwa wafanyabiashara wakubwa waliokimbia nchi hii wameanza kurudi katika nchi yetu. Kuna matumaini haya. Lakini katika swala la uchumi na mahusiano mema, haya huwezi kuyatenganisha. Tunaona leo amefungua milango na majirani zetu. Tunaona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angalau sasa amerudisha mahusiano na Wakenya, lakini tunaona ziara yake ya hivi karibuni, lakini pia tunaona ni kwa namna gani hata jumuiya za kimataifa sasa zinamzungumzia utawala wa Samia katika sura tofauti kidogo na ile hali iliyokuwa katika kipindi kilichotangulia. Lakini kuna swala zima la namna ya kuiongoza serikali. Bado kuna nafasi ambazo zilitakiwa zitumike kwa kutumia watumishi wa umma, lakini leo bado serikali ya CCM inawatumia zaidi makada kwa ajili ya nafasi hizo. Hili ni tatizo, ni changamoto ya msingi sana. Wasingetokea wakina Kabaya, kina Sabaya kama ingekuwa kuna utaratibu mzuri wa vetting kiasi kwamba watumishi wa umma kwa nafasi zozote wanapatikana kwa sifa zao na kuchujwa kwa maslahi mapana ya Tanzania badala ya kufikiria ni kwa namna gani wanaweza kuimba wimbo wa CCM ni ile ile. Lakini katika kipindi hiki kifupi cha miezi mitatu tumeshuhudia serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likipitisha bajeti iliyofikishwa na Wizara ya Fedha. Kama kuna kipindi ambapo bajeti imeonekana ina dosari za wazi, za wazi kabisa kiasi kwamba watu kama walikuwa na matumaini na utawala wanaweza wakaanza kutia hofu, ni katika upande wa kuiangalia bajeti hii ambayo ilipitishwa. Tanzania bado tunaendelea kusema kwamba tunategemea zaidi kilimo katika uchumi wetu. Bado hatujaifuta kauli kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Lakini pamoja na vigezo vingi vilivyowekwa na jumuiya za kimataifa, lakini leo Tanzania inapitisha bajeti ambayo inaonyesha kiwango kilichotengwa kwa ajili ya kilimo ni 0.6%. Sasa huku ni kucheza huku, hatuwezi kutengeneza uchumi imara bila ya kilimo, kwa sababu hata viwanda tunavyokusudia kutaka kuvianzisha hivi vitategemea rasilimali kutoka katika ardhi, na zaidi itakuwa ni kilimo. Tusipowekeza katika kilimo, tusitarajie kwamba tunaweza tukawa tuna mapinduzi makubwa ya uchumi. Kwa hiyo tunaenda bado katika uchumi tegemezi, uchumi ambao bajeti yake kwa kawaida bado itaendelea kutegemea sana uhisani na ufadhili. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, lakini haya yanatakiwa yaangaliwe mapema hivi na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ili kuyarekebisha, kwa sababu ameanza vizuri katika baadhi ya maeneo, lakini katika hili la bajeti iliyopitishwa, bajeti kuu ya mwaka 2021/22 kuna dosari kubwa. Lakini kuna dosari pia ya kiutendaji. Siku moja aliwahi kusikika aliyekuwa CAG wa awamu iliyopita akizungumzia mapungufu makubwa ya watumishi katika sekta ya umma, lakini kuna watu wengi walimshambulia. Ukiangalia ripoti ya fedha hii bajeti yetu ambayo imekwenda iliyopitishwa juzi, utaona kwamba miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yana dosari za wazi ambazo hata mwanafunzi tu wa kidato cha sita asingeweza kuandaa kitu cha namna hiyo, ni pale unapoweza kuona katika tozo na ushuru taarifa za bajeti kwenye lugha ya Kiswahili inapishana na lugha ya Kiingereza kwa kuweka maneno ambayo ni directly opposite. Upande mmoja inazungumza kwamba hatua hizi zinaenda kuongeza, lakini upande wa pili unazungumza habari ya kwamba hatua hizo hizo zinaenda kupunguza, kwa sababu hatutarajii mtumishi wa umma wa wizara awe hajui tofauti kati ya neno ku increase, neno to increase and na tafsiri yake, ili hatimaye upande mwingine aseme kupunguza. Kwa hiyo hizi ni dosari za wazi zinazoonekana kwamba huenda watendaji wameanza kurelax. Katika utawala wa sheria, maagizo ambayo rais amesikika mara kwa mara akiyaongea na wadau wa sheria, vyombo vinavyosimamia utekelezaji wa sheria, ikiwemo pia uendeshaji wa mashtaka na mahakama, ni kauli zinazoonyesha kwamba huenda tunaelekea kuishi kibinadamu katika kipindi hichi cha utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kuishi kama wanyama au kama watumwa katika nchi yetu kwa takriban miaka 6 iliyopita. Tumeona leo tunazungumza kwamba mashehe wa Uamsho, kesi ya Uamsho imefikia tamati na hatimaye wale mashehe wameachiwa. Sawa, mchakato wa kesi umedumu muda mrefu, wala haukumuhusu Rais Magufuli, ulianza kabla ya yeye. Lakini DPP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, kuweza kuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi yale, maana yake ni kwamba ana imani kwamba yule aliyekuwa madarakani kule juu yake ni kiongozi anayeweza kuangalia kwamba haki ikitendeka yeye asitoe sauti itakayo mtumbua. Labda kwa wakati mwingine katika utawala uliopita tunaona kwamba wapo walioshindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu iliyowatawala juu ya yule kiongozi aliyekuwepo. Na hili ni lazima niseme pia, tofauti ya wazi inayoweza kuonekana katika vipindi hivi viwili ni kwamba leo Mama Samia Suluhu Hassan akisogea katika vyombo vya habari kwa ajili ya kuongea na umma wa Tanzania, Watanzania wanakuwa na hamu ya kumsikiliza kwa sababu yeye anatumia utaratibu wa kuongea nao, hatumii utaratibu wa kuwafokea kama ambavyo alikuwa anafanya marehemu huko alipo. Tunajua kwamba amefanya mazuri na yeye, lakini kuna baadhi ya maeneo mengi sana ya kibinadamu alikuwa anaenda tofauti. Kwa hiyo hapa angalau kunaonekana kuna dalili ya watu kuongozana kibinadamu. Angalau mama ameonyesha umuhimu wa kuwajumuisha pia akina mama katika masuala hata ya michezo. Nadhani katika moja ya hotuba zake amezungumzia umuhimu wa kuwa na ushirikishwaji wa kina mama katika michezo mbalimbali na kuthamini ile michezo wanayoiendea. Watanzania tuna rekodi ya kushiriki katika michezo mbalimbali, lakini michezo hii haituletei furaha. Ni mara chache tu tunaona timu moja au mbili zinaweza zikashiriki katika mashindano hatimaye zikaleta heshima katika nchi yetu. Labda kama ilivyotokea juzi kwa Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Lakini tumekosa furaha katika michezo kutokana na kwamba viongozi wa michezo, labda vyama vya michezo au aina za michezo tunayoshiriki haituletei faida. Lakini tumeona ushiriki wa wanawake katika michezo mbalimbali wakifika katika level za juu zaidi na hatimaye hata kuiletea heshima nchi yetu. Ni muhimu sasa masuala ya kimichezo yakaangalia katika mapana hayo. Kwa hiyo kwa sababu hili ameshawahi kuliongea hadharani, nimpongeze kwa hili. Lakini bado tunasema kiu kubwa ya Watanzania itakayoweza kuwapa furaha, na furaha hiyo wakaamini kwamba itakuwa ni ya kudumu, sio ya kubahatisha leo ikaja huzuni kesho, ni kuwepo kwa chombo ambacho kinaweza kulinda haki zao, kulinda furaha yao, kulinda maslahi yao. Chombo hichi si kingine isipokuwa ni katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndani yake tunaitarajia itakuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, mchakato wa katiba mpya ulianzishwa na CCM wenyewe. CCM wanavyotoka tena hadharani wakasema kwamba sasa kipaumbele chetu sio katiba mpya. Huku ni kuwatukana Watanzania, kwa sababu kuendesha mchakato wa katiba mpya kuanzia ulipoanzia kutunga zile sheria mbili mwaka 2011 na mwaka 2013 kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendesha tume ya Jaji Warioba iliyokusanya maoni ya Watanzania na kuyafanyia mchakato, kuendesha bunge la katiba lililofanyika mwaka 2014. Fedha nyingi za Tanzania zilitumika katika mchakato huu. Hizi ni pesa za walipa kodi. Kwa namna yoyote iwayo, kusema mchakato ule inatosha uishie njiani tu, maana yake ni kuwatukana, ni kuwadhulumu, kuwadhalilisha Watanzania. Swala la katiba mpya si swala la chama kilichopo madarakani. Katiba mpya ilihitajika na wananchi wa Tanzania, na ndio maana walijitokeza kwa ajili ya kutoa maoni yao. Kwa hiyo si swala la kiongozi mmoja wa CCM kwa sababu ya nafasi ya uteuzi aliyoipata aje kusema kwamba sasa hivi hatushughulikii katiba mpya. Maana yake lazima wajitokeze tena watuambie kwamba katiba iliyopo kwa kuwa inatosha, basi kwa nini waliliingiza taifa katika gharama kubwa mwaka 2011 kwenda mwaka 2014 kwa kuendesha ule mchakato wa kudai katiba mpya? Muda ulipotea, gharama kubwa za fedha zilipotea kwa ajili ya kufanya kile kilichofanyika.
Ni muda sasa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa atoke hadharani kwa kofia yake ya kwamba ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azungumzie mchakato wa katiba mpya utaendelezwa kuanzia lini. Ni muda sasa umefika kwa Mama Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa CCM kuwakemea wasaidizi wake wanaotoka hadharani na kuzungumzia maneno mabovu kuhusiana na mchakato wa katiba mpya ambayo yanaweza kuleta taharuki. Haya matumaini ambayo Watanzania wameyapata ni matumaini yanayobeba kumbukumbu ya kile walichofanyiwa katika miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo yasiondolewe haya matumaini kwa kauli hizi ambazo zinatolewa bila ya kuandaliwa vizuri, bila ya kupimwa athari yake katika jamii yetu.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Jumapili tarehe 27 Juni mwaka 2021, Rais Samia anafikisha siku 100 akiwa madarakani baada ya kuapishwa kuwa rais wa Tanzania tarehe 19 Machi mwaka huu, akichukua mikoba ya hayati John Magufuli aliyefariki dunia akiwa madarakani.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.